تطرد الجن عن مقاعد للسمع
كما تطرد الذئب الراء. الله يرحم جمعنا بفضله ولا يعملنا بقسط عدله ببركة الهادي ختام رسله أحمد الإمام المتقين الأبرار، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به، ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه
إلا
لديه رقيب عتيد. وجاءت
سكرة الموت بالحق.
ذلك ما كنت منه تحيد.
ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة
الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد.
ونفخ في الصور، ذلك يوم
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد
كنت
في غفلة من
هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا Muhammadin صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tena tukaweza kurudi katika kipindi chetu cha darsa yetu kama hii ya Jumatatu, na tukiendelea na darsa yetu ya sira, ikiwa bado tuko katika saria ya Abdullah bin Jahshi al-Asadi. Tukasema kwa kuwa saria kama hini, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwamrisha Aba Ubaida ibn al-Jarrah an yatajahaza lilghazwi, ajiandae kwenda kupigana. Fatajahaza Abu Ubaida, akajiandaa. Falamma arada almasira, alipotaka kuondoka na jeshi, bakaa bukaan shadida, akalia kilio kikali sana, sababatan ila rasulillah, kwa ajili ya kumpenda Mtume, kana kwamba aona kwa kuwa kule anapokwenda hatorudi tena, basi ikawa anamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallam akasikitika na kile kilio cha Abu Ubaida, akamwambia Abu Ubaida, basi wewe bakia, wata hunu uongozi atukue Abdullahi bin Jahsh. Fabaatha makanahu Abdullahi bin Jahsh, Mtume pale mahala pa Abu Ubaida akamweka Abdullahi bin Jahsh, na hawa wote mashemeji zake. Abu Ubaida ni shemeji yake Mtume, ambapo kwamba Mtume amemuoa. Abu Ubaida ni katika famili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba Mtume akamweka Abdullah bin Jahsh, ambapo kwamba huyu ni shemeji yake Mtume al-Asadi, ndugu yake Zainab binti Jahsh. Mtume akamwambia Abdullah bin Jahsh, tukua wewe hawa watu 12 ambao kwamba wote walikuwa ni katika Muhajirina, akaambia nenda nao. Wakatoka watu 12 wakiwa na ngamia 6, ikawa kila ngamia mmoja wanapanda watu wawili, wanapishana, anakwenda naye mmoja mpaka mahala fulani, anashuka anampisha mwingine. Mtume akamwambia, nataka mwende mahala, lakini mahala penyewe sitowaambia ni wapi, mpaka baada ya siku 2 ndio mtafungua hii barua, mtaangalia pale nilipoandika ni mahala fulani ndio mwende. Pale pale wakatoka na msafara. Msafara kama ule ukatembea kwa siku 2, ikawa haujui ule msafara unaenda wapi, kwa amri ya Mtume. Mtume ameutoa msafara uende, akawaambia hii ni barua nawapatia, na barua hii ni musisome mpaka baada ya siku 2 ndio mfungue hii ni barua. Ukatoka ule msafara na barua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka baada ya siku 2, fanadharu fihi, wakaiangalia ile barua, ikawa barua kama ile inawaamrisha waende mahala paitwa Nakhla, waende mahala paitwa Nakhla. Na tukaieleza Nakhla, wadi Nakhla ni wadi ambayo kwamba ilikuwa ina majini wengi sana, yani ni sehemu ilikuwa Waarabu walikijua sehemu kama ile ni sehemu hatari, ni sehemu ambayo kwamba misafara mingi haipiti mahala kama hapa, na ukipita msafara basi mara nyingi ule msafara uhasirika, ima hudhurika, ama ule msafara hupotea, ama ule msafara watu ndani wakapatikana wasiwasi wa majini, yani lazima adhurike mtu katika ule msafara. Ilikuwa ni sehemu ikiogopewa sana na Waarabu, na ndio sehemu ambayo kwamba Mtume aloswali qiyamul layl wakati alipotoka Taif kurudi zake Maka, akapita hapa mahala pakiitwa Wadi Nakhla, akasimama akamnyenyekea Mola wake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana la yatruku qiyama al-layli safaran wala hadhara. Mtume alikuwa hawachi kuswali usiku, si muini wala si safarini. Akiwa mjini atainuka usiku aswali hata kama dakika 2, na akiwa safarini pia akiswali. Bali wanazuoni watuambia ilikuwa qiyamul layli kwa Mtume ni faradhi. Katika khasaisi za Mtume aliyopewa na Mola wake, ilikuwa kuinuka qiyamul layli kwake ni faradhi, yeye peke yake. Sisi ni sunna. Sisi hatuinuki qiyamul layli mpaka tuwe na harusi. Mtu ana harusi yake hajui ataiteza vipi, hata kama pesa ndo ainuke qiyamul layli, ama mtu apatikane na matatizo ndo ainuke qiyamul layli. Lakini watu wema, kana qiyamul layli daabun lisalihin, ilikuwa qiyamul layli ni dasturi na ni ada ya watu wema. Na Mtume akiwaambia masahaba, alaikum biqiyamil layli walau rak'a, Inukeni muswali usiku hata kama ni raka moja. Hakuna swala ya raka moja, ni witri peke yake. Lakini kwa nini Mtume awahimiza masahaba wainuke hata kama ni raka moja? Yani manake wafanye namna yoyote wainuke usiku, hata kama ni kidogo, uinuke uswali. Yani inuka uswali usiku hata kama ni kidogo. Asema fa innahu kana da'abu salihina min qablikum, ilikuwa ni ada na ni dasturi ya watu wema walikiswali kiamu leili kabla yenu nyinyi. Kisha akaeleza na mengi, wa mukaffiratun lilithmi, na ni yenye kumfutia mtu madhambi. Akaeleza na ni yenye kumpa mtu afia katika kiwiliwili chake. Yani kiamu leili na siri nyingi sana, bali mtu haandikwi katika diwani ya aulia mpaka ainuke kiamu leili amnyenyekee Mola wake, kwa sababu wakati ule ndo mara nyingi Mwenyezi Mungu huandika wale aulia, wale mawali wake, huwategua katika swala za usiku, na ni swala mzito kwa watu wenye kufanya madhambi. Wewe ukiwafanya madhambi huwezi kuswali kiamu leili. Kiamu leili mpaka ujisafishe na madhambi na dhulma, bali waambiwa pia upunguze kula, usishibe. Sayyidina Ali ilikuwa usiku akila kidogo sana. Akiulizwa kwa nini, akisema kwa sababu niwe mwepesi wa kumwinukia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine walikiogopa kulala kwenye zitanda za magodoro, walikilala kwenye zitanda za usutu. Kapata watu wema walikuwa wana zitanda zao za usutu zile, mtu akikimbia godoro akilala kwenye usutu ama akilala kwenye mkeka. Mtume ndo kana yanamu ala hasir, Mtume alikilala kwenye mkeka, kwenye karara za mitende zile. Kwa nini? Kwa sababu ya kutaka kuinuka usiku. Lakini sisi tunaona mtu godoro moja halitoshi, ongeza na godoro la pili na la tatu. Alfajiri yenyewe kuinuka ni kwa taabu, ile swala yenyewe ya faradhi kuinuka huwa ni kwa taabu. Kwa hivyo swala usiku ina siri kubwa sana, na ndio swala ambayo kwamba iliyoinua daraja watu wengi, na ndio wakati watu wanazungumza na Mola wao. Wakati ule Mwenyezi Mungu huuliza, hal min mustaghfirin, yuko mwenye kutaka msamaha, fa aghfira lahu, nimsamehe. Hal min mustaqdhi hajatahu, yuko mwenye kutaka kukidhiwa haja yake, fa aqdhiya lahu hajatah, nimkidhie haja yake. Ikiwa ni mgonjwa, Mungu uliza, je, kuna mgonjwa? Nimpoze, nimpe shifa. Ikiwa kuna mtu ana matatizo, Mungu uliza, nani mwenye matatizo, mwenye makero, mwenye madeni, niinuke nimkidhie deni lake. Lakini sisi watu tumelala, tumechoka, taabani. Tena watu wengine zile nyakati za kuzungumza na Mola wao ndo wao huanza kulala. Mtu ataketi na kipindi, angalie kipindi chake, ikifika saa 8 ndo amechoka kusinzia, ataka kulala. Au mtu pengine ataketi azungumze tu, aende barazani, aende maskani, azungumze. Ikifika time za usiku watu wainuka kuzungumza na Mola wao, wao ndio ingia ndani kwenda kulala. Kwa hivyo ni nyakati mzito sana, lakini kwa mwenye kuzoea huwa nyepesi. Kuna watu hawawati qiyamul layl, kuna watu walikihuisha siku 40 mfululizo, mtu halali halali usiku. Kuna wengine hulala masaa machache, kuna wengine hawalali kamwe. Ndo hapa tukumbuka Imamu Abu Hanifa wakati mmoja alikuwa akitembea, mara kawasikia watu wawili nyuma wanamsifu, wanamwambia, bwana, huyu imamu ni mtu mkubwa sana, huyu ni mtu halali usiku kabisa. Ukienda kwake mwanzo, ukienda kwake kuanzia ishai mpaka alfajiri, utapata taa iko wazi, yuwasoma tu ama yuwaswali.
Basi yule bwana akawa anamsifu Imam Abu Hanifa, kauleta istighfar, sema astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu amenisifu kupita kiasi. Asema mimi husimama nusu ya usiku, nusu hulala, nusu huinuka, lakini huyu amenisifu huinuka usiku mzima. Sasa itabidi mambo mawili, ima nikamwambie ukweli asinisifu, ama itabidi mimi nibadilishe system, sasa nianze kuinuka usiku mzima. Akaona bora ni kubadilisha system, badala ya kuinuka nusu usiku, sasa inuke usiku mzima. Ikawa Imam Abu Hanifa usiku mzima sasa halali. Kwa nini? Asema kwa sababu sitaki watu wanisifu urongo. Ule asema urongo, asema mimi nainuka usiku mzima na mimi nainuka nusu usiku, kwa sababu alikuwa haonekani wakati wa kulala. Alikuwa wakati wa isha akisoma mpaka saa 5 saa 6 akilala, kisha saa 8 akiinuka tena yeye mpaka alfajiri. Sasa mtu akienda mwanzo usiku muona usoma, akienda mwisho usiku muona usoma, hamuoni kulala, sababu zile nyakati za kulala ni katikati. Akienda mwanzo muona usoma, akipita usiku muona usoma. Sasa akabadilisha ile nidhamu, akaona sasa bora mimi niinuke usiku mzima. Aka sasa usiku mzima hulala mchana, ikawa usiku yeye Imam Abu Hanifa mzima huzungumza na Mola wake na huku akitwalii vitabu vyake. Hawa ni watu wakubwa, walikuwa wajua maana ya kuzungumza na Mola wao nini. Kwa hiyo wale wenye kuinuka qiyamul layl siku ya Kiyama watakuwa na nur, na kwenye makaburi pia watakuwa na nur, na ule mchana zile nyoyo zao wazanawirika. Mtu anainuka usiku, akiinuka mchana husikia ule moyo wake wanawirika, unamwangaza, una furaha, kwa sababu kuinuka usiku ni dhiki, ni tabu, mpaka ujikalifishe sana, lakini ikifika mchana unasikia raha sana. Yani ile raha unaipata mpaka wale ashabu leili, wale wenye kuinuka usiku, ukisoma katika zile zitabu za tasawuf utaona wakiuliza aina abnaul muluk, wako wapi wale watoto wa kifalme? Min hadhihi ladhat, kwa hizi ladha tunazozisikia. Yani kuna raha wanaoipata amu kwamba hata hao watoto wa kifalme wenyewe raha hiyo hawaipati. Yule mmoja akasema ahlul layli bilailihim wa ahlul lahwi bilahwihim, asema watu wa usiku watafurahika na usiku wao, na wale watu wenye kwenda kwenye upuzi, kwenda kwenye anasa, kwenda kwenye makesha yasiokuwa na maana, basi na wao watafurahi na kesha zao. Wale watu wa usiku wanaojua thamani ya usiku watapumbaa siku ya Kiyama na usiku wao, na wale watu wenye kwenda kwenye anasa na upuzi, basi siku ya Kiyama watakwenda kuteseka na zile anasa zao. Kwa hivyo na sisi tuwekeni hata kama ni saatan, saa moja la usiku kuzungumza na Mola wetu, na mchana saa moja. Kama hatuwezi saa, basi hata kama ni dakika 5 au dakika 10, mtu ainuke azungumze na Mola wake. Ndio yule mmoja akamuuliza mwenzake, wewe inuka usiku? Akamwambia ndio, mimi huinuka. Inuka kufanya nini? Akasema inuka kwenda chooni, nikakojoa, nikarudi nikalala. Anambia hii ndo ada yangu, lazima usiku ninuke niende chooni kisha nirudi zangu. Hakuelewa yeye, aliona kuinuka usiku ni kuinuka tu, kumbe maana qiyamul layli, kuinuka usiku ni kufanya ibada. Waweza kuinuka usiku, lakini ukienda ukafanya maasi huwa bado hujainuka usiku. Ndio hapa tukumbuka ule mmoja alikuwa kila kioa upata mke haswali, tariku salati. Basi akipata mke tariku salati ukasirika, humpa talaka. Wanazuoni watuambia waweza kumwata mwanamke ikiwa ni tariku salati, ni moja katika sababu za talaka. Waweza kumwata mwanamke ikiwa ni tariku salati, ikiwa ushamnasihi, ushamsomea, ushampelekea mashtaka kwa wazazi wake, lakini bado yeye anawacha swala, asema ukitaka kumwacha waweza, kwa sababu yule mwanamke ni ukorofi tu, hana baraka yote atakayokuletea ndani ya nyumba yako, bali na watoto atakaowalea atawalea katika hali ile.
Atawalea watoto katika hali ya kuto nini, ya kutoswali. Kwa hivyo moja katika fiqh imekubali kwa kuwa mtu aweza kuwatwa ikiwa ni tariku, bali hata kumpa maji yule tariku salati waweza usimpe ikiwa hayawani ana kiu, maji yale heri umpe hayawani kuliko kumpa yule tariku salati. So tariku salati ana madhara makubwa sana. Lao watu wangelijua, basi kila mmoja hangekubali kumweka tariku salati ndani ya nyumba yake. Ndio Nabii Musa alipita mahala kwenye kitongoji, akakiona kile kitongoji kina watu wengi, kimeamirika, kina neema nyingi sana, kila sampuli ya matunda, kila sampuli ya chakula kiko pale. Akatamani ule mji ungekuwa ni wafuasi wake waishi katika mji ule. Alipita tu kama matembezi. Sasa siku nyingine Mwenyezi Mungu akamwafikia baada ya miaka kadhaa, akapita tena mahali pale pale. Alipopita akauona ule mji umekauka kabisa, umekuwa hauna mimea, hauna maji, yani watu walia, watu wagura katika ule mji. Akainua mikono akamwambia, Rabbi, hunu mji sio ule nilopita siku ile? Mwenyezi Mungu akamwambia ndiyo. Akaambia, kwani mbona umebadilika, umekuwa hali hii? Akaambia, hapa alipita mtu tariku salati, alipita mtu tariku salati, akawa na kiu sana, akaomba maji katika hunu mji. Alipoomba sasa ile maji hakuyanwa, tama la kwanza alisukutua akamwaga pale, akayatupa pale katika ile ardhi. Alipoyamwaga basi ile maji yalitia ukorofi ardhi nzima, ardhi nzima ikakauka kwa sababu ya mate yake, mate ya yule tariku salati, mtu ambaye swali. Kwa hivyo swala ni kitu kikubwa sana. Mtu akiwata swala, nyumba huingia matatizo, na anachokula humlani, anachovaa humlani, kila kitu cha mkasirikia. Na mtu kama ule ana adhabu nyingi hapa duniani na siku ya kufa na baada ya kufa. Moja katika adhabu atakayoipata katika kufa ni kwa kuwa atakufa na kiu kali sana. Lau atapewa bahari saba anwe, basi hatomaliza kiu yake. Lau atapewa bahari ngapi? Saba anwe, basi ile kiu yake haimaliziki kwa sababu ya kuacha swala. Kisha mtu kama ule hufutwa nuru katika uhai wake, hana nuru. Kila mwanaye humchukia, kila mwanaye hata kumwona, hata kajitia mkorogo. Maana siku hizi wanawake huona chenye kung'arisha uso ni mkorogo. Wamemaliza mikorogo, wamemaliza maovakado, husagwa yakapakwa kwenye uso, kwenye kusaga peshe, sijui ukwaju, sijui nini, zakula zote hutukuliwa zikapakwa kwenye uso ili tu ang'are. Lakini kama haswali hang'ari, hata kama mweupe vipi, utaona bado hutisha. Kwa sababu gani? Haswali. Na mwanamke akiswali, hata kama hakupaka chochote, hata kama hakutia hata mafuta nazi, lakini utaona na nuru, hung'ara, kwa sababu nuru ya swala ni nuru yake kando. Taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, utawajua tu, utawahisi katika nyuso zao wana nadhra, wana mwangaza wa furaha, wana mwangaza wa kukustarehesha wewe unayemuona. Ndio mmoja akasema, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Wanazuoni wa tafsiri walipoulizwa qurrata a'yun ni nini, wakasema qurrata a'yuni maanake ni mwanamke mwenye kumpenda Mtume na mwenye kuswali swala tano. Yaani ukimwangalia unampenda kwa sababu yeye anampenda Mtume. Yaani mwanamke mwenye mahaba ya Mtume kisha ana swali swala tano, ama ni mtoto anayempenda Mtume kisha na mtoto kama ule anaswali swala tano. Ndio rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Ama kwamba ukimwangalia wewe wasikia raha, mtoto anampenda Mtume, mtoto anaswali swala tano, mtoto wako anasoma Qur'ani, mtoto wako ana adabu, anaheshimu wazazi, basi wewe Bila shaka mke kama ule ama mtoto kama ule utampenda tu, ukimwona utafurahi. Kwa hiyo swala ni kitu kikubwa sana. Huyu bwana kila akioa upata mwanamke tariku salati, anamwacha. Akioa tena upata tena tariku salati, anamwacha. Siku hiyo akioa akaja akaona usiku mwanamke anaswali kiamu leili, akasema huwa safari hii kingi, huwa amenishinda hata mimi. Mimi mwenyewe siswali kiamu leili, swali faradhi tu, lakini huyu mpaka kiamu leili. Akasema mmeokoka, safari hii nimepata mke mzuri. Basi bwana kilala kinuka, ona mke uswali. Akasema inshallah kesho na mimi nitaswali na yeye, inshallah kesho. Ijapo wanazuoni wa tasawuf hawataki mambo ya inshallah kesho, wanazuoni wa tasawuf hawataki mambo ya ta'til, wataka kitu kiwa wamekiazimia kifanye hivi sasa. Sema leo leo nitainuka swali na mke wangu, usiseme kesho. Sasa yeye akasema kesho inshallah nitaswali na mke wangu. Basi ilipofika siku ya pili, bwana akajiandaa kulala mapema, maana kuinuka usiku si mchezo, mpaka uinuke mapema ule kidogo tena uazimie kuinuka usiku. Basi bwana akaazimia, akainuka, akaenda akatawadha kama ada yake, akamwona mke wake yuko mswalani anaswali. Akasema leo na mimi nitaswali na mke wangu, sitokubali mimi mume nilale mke wangu aswali kiamu leili. Basi akapiga raka zake mpaka akapiga nane zake akamaliza, mke bado amesimama tu. Akasema safari hii mimi sina bao, mke wangu kutoka mwanzo mpaka sasa hajarukuu, mimi nimemaliza raka nane zote, wewe bado usimame tu. Akasema hapa mimi sitowezana. Ikabidi mwana arudi apumzike kitandani. Dakika huku mwangalie yule mke mpaka kukaadhiniwa, mwadhini wa kwanza bado amesimama tu. Akasema hizi si kiamu leili tena hizi, ngoja nikamshike, sijekaa pengine amekufa kama wewe mke wangu. Akaenda kimshika, kumbe mabao tu yamepangiliwa, ameveshwa nguo za kuswalia. Akasema huyu kumbe ndo mwenyewe huyu, ndo amewashinda wale wote. Kumbe mwanamke ametoka usiku bwana, ametoka amekwenda zake nde, amekwenda kufanya uchafu nde. Kawaida yake ikifika saa 10 huja akafungua akaingia ndani kabla alfajiri. Mume akaenda kiangalia mlango umefungwa kwa nde, akasema huwa ntoka tu. Akiketi baada ya muda mchache na mwanamke yuabisha mlango, maana yeye amefunga kwa nde na mume amefungia kwa ndani. Akifungua mlango ufunguke unaofungwa kwa ndani, akabidi abishe. Alipobisha akamuuliza, watoka wapi wewe usiku? Akaambia natoka kiamu leili. Akamjibu kwa ile ile kiamu leili. Akaambia tutatoka kuswali kiamu leili wapi? Msikitini. Akaambia basi rudi huko huko kwenye kiamu leili, rudi huko huko kwenye kiamu leili, swali na alfajiri, kisha utakuja zako. Yule mke akamwambia fungua mlango, kutapambauka, watu wataniona hapa nje. Akamwambia mimi sifungui. Akamwambia wewe mshenzi sana wewe, siku zote mimi huwa unaswali kiamu leili, kumbe utoka nje, kumbe umenipangia mabao tu kule ndani, lakini leo nimekushika 40 yako leo. Akamwambia mume wangu, kwa sani yako fungua mlango. Akamwambia sifungui mlango mpaka majirani wote watoke leo wakuone watoka kuswali kiamu leili wewe. Akamwambia basi kama hufungui mlango, mimi najitia kwenye kisima hapa, kuna kisima pale nje. Akaambia mimi najitia kwenye kisima, kisha utakwenda kujibu wewe kwa watu wangu. Akaambia jitie kwenye kisima, kwani hasara yangu yako. Akaambia jitose. Ule mwanamke akatukua jiwe kubwa akalirusha ndani ya kisima. Aliporusha, kumbe yule bwana yumpenda yule mke wake. Aliposikia ule mtingiso wa jiwe, alifungua mlango mbio mpaka kwenye kisima kutungulia, kweli wamejitosa. Akitoka yule mke ameingia yeye, amemfungia yule juha. Akimfungia akamwambia, na wewe utaniambia usiku ulala wapi? Akaambia, na wewe utaniambia usiku umelala wapi?
Wewe unidanganya kila siku na kuswali kiamu laili, kumbe huna kiamu laili zote, unakesha usiku nde. Akaambia haya, utaniambia. Kile kibao chake akamgeuzia mume wake. Ikabidi mume aweze kuomba msamaha, nisamehe mke wangu bana, sifanyi tena, majirani wataniona bana, mimi nimetoka nje hata fulana sina. Mke wake akamwambia basi pengine sifanyi tena. Akamfungulia nini? Akamfungulia mlango. Kwa hivyo wanawake ndio hawa, inna kaidahunna adhim, wanawake vitimbi vao ni vikubwa. Inna kaida shaitani dhaifa. Mtume asema vitimbi vya shetani dhaifu sana, lakini wanawake vitimbi zao zikubwa sana. Ndio tunaona mara nyingi Ibilisi akitaka kumharibu mtu asomuweza humtumilia mwanamke. Humtumilia nani? Na Mtume akasema annisau habailu shaitan, annisau habailu shaitan, hawa wanawake ndio mitego mikubwa ya shetani. Hawa wanawake ndio mitego mikubwa sana ya nani? Ya shetani. Kwa hivyo kuna kitu kikubwa kama kupata mwanamke mwema mwenye kuswali. Ndio Nabii Ibrahim siku zote akimwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Rabbi, nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, na kizazi changu chote kitakachotokana na mimi wawe ni watu wa swala, wawe ni watu wa nini? Na hili si dua la Nabii Ibrahim tu, hata wewe waweza kuomba. Ndio tunaona watu wema wengi, ile swala ikikimiwa, kabla hajafunga swala ataomba hii dua, ataomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Hizi ndio dua mbili watu wema walikuwa wakiziomba swala ikikimiwa kabla haijafungwa. Basi kwanza ataomba dua hii, kisha ndo atapiga takbiratul ihram. Wala useme mtume alifanya, basi itakuwa kazi. Kitu chochote kizuri mpaka yeye mtume amefanya ndio na wewe ufanye. Jambo lolote zuri unaruhusa kufanya tu, hata kama mtume hakufanya. Ile ni dua. Mwenyezi Mungu ametoa idhini umuombe wakati wowote, na kuna nyakati ukiziomba ndio bora sana. Kabla swala wewe umuombe Mwenyezi Mungu dua, na baada swala umuombe Mwenyezi Mungu nini? Umuombe Mwenyezi Mungu dua. Watu wema walikitia dua mpaka ndani ya swala. Mtu akimaliza suratul Fatiha wala dhalin amin, akimwambia Mwenyezi Mungu rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda, mpaka mwisho. Katika dua nyingine atasoma dua nyingine. Kwenye raka tatu atasoma dua nyingine, rabbana taqabbal minna, na kwenye atasema rabbana atina fid dunya hasana. Yaani mtu dua zake huziweka katika nyakati za kabuli, nyakati mzuri. Imamu ashasema wala dhalin amin, waomba dua yako. Wengine wasema rabbi ighfirli wa liwalidayya, rabbi ighfirli wa liwalidayya. Kwa hiyo tushikeni swala, ni kitu kikubwa sana, na ndio kitu alikuwa akikipenda Mtume, na hasa qiyamul laili ndio zaidi Mtume alikihusia sana qiyamul laili. Kwa hiyo Mtume alipofika pa Nakhla aliswali, ndio Mwenyezi Mungu akamsifu akasema, wa annahu lamma kama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Asema wakati alipokuwa mja wetu akiswali akimwabudu Mola wake swala ya usiku, basi wale majini wakawa wakipandamana wakigongana, kila mmoja ataka yeye kuswali, kila mmoja ataka yeye kuwa karibu kuisikia Qur'ani ya Mtume na kuiona swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Masahaba walipofika hapa Nakhla wakafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambiwa ile barua Baada ya siku mbili wafungue. Walipofungua barua ikawaamrisha binuzuli Nakhla, wateremke Nakhla, na tukasema ni baina Makka wa Taif. Fayarsudu Quraishan, lengo lao nini? Waende wakawaotee Makureishi, wakawasubiri Makureishi, sababu ndio njia yao, wanapita pita sana pale, waende wakaangalie habari zao, kuna misafara gani, kuna habari gani, waliokwenda na waliorudi, watakaopita kesho au wako kwamba washapita, yani wende wakatukue habari za Makureishi. Fayarsudu Quraishan wayalamu akhbarahum, na ili mtume apate kujua habari zao. Fa'alama ashabahu, ule alofungua barua akawajulisha masahaba zake, masahaba wa mtume, kwa kuwa sisi tumeambiwa na mtume tufanye kadhaa. Fasaru ma'ahu, wakenda nao, hata idha kana bimadin, mpaka wakafika sehemu kiitwa Ma'din, wakafika sehemu kiitwa nini? Ma'din, fauka alfar'i, juu ya nini? Juu ya far'i. Adhalla ba'ira, adhalla ba'ira, wakapoteza ngamia mmoja. Kuna ngamia mmoja akapotea, akakimbia. Wakana zamiluhu Utba, na alikuwa mwenye yule ngamia akiitwa Utba bin Ghazwan pamoja na mwenzake, kwa sababu kila ngamia alikuwa ni watu wangapi? Watu wawili. Faakama alaihi, wakaketi pale, wakaona bora wasimamishe msafara, wakaketi pale siku mbili, ya bighyanihi, wanamzengea yule ngamia. Wakabidi wasimamishe msafara siku mbili, wanamzengea nani? Wanamzengea yule ngamia. Wa madha Abdullah bin Jahshi, Abdullah bin Jahshi akaona hapa tutaketi sana, tumeketi siku mbili na ngamia bado hajapatikanwa. Wakaona bora waendelee na safari, wale wenye ngamia wabakie wazengee nini? Wazengee ngamia wao. Wa madha Abdullah bin Jahsh, Abdullah bin Jahshi pale pale akatukua msafara akaondoka nao. Alipoondoka na msafara kama ule, wakateremka mahala walipoambiwa na mtume pakiitwa Nakhla. Ule msafara ukafika Nakhla. Baada ya kufika, mara kukapita msafara wa Makureishi. Wao wametumwa pale na mtume waende wakachunguze misafara ya Makureishi, kisha wakampelekea habari mtume. Mara wakiketi muda mchache, kukapita msafara wa Makureishi. Tahmilu khamra, umebeba shizi tembo, wa adaman, na umebeba ngozi, wa zabiban, na umebeba zabibu. Walipoona wakajua tu msafara huu ni msafara mrefu, si msafara wa kwenda na kurudi. Hawa ni watu watakuwa wakienda wakishuka mahala, wakilewa, wakistarehe, kisha wakienda tena, kwa sababu kumebebwa na matembo ndani na mashizi. Wakajua msafara ni msafara mrefu, si msafara mfupi uno. Jau bihi min at-Taif, ule msafara watoka Taif wa Makureishi. Fiha, ndani ya msafara ule yuko Amru ibn al-Hadhrami. Amru ibn al-Hadhrami, hawa ni katika Makureishi watu wa Maka. Yuko Uthman ibn al-Mughira, yuko na ndugu yake akiitwa Naufal ibn al-Mughira, yuko na Hakam ibn Kaysan. Hawa watu wanne ndio wanaongoza msafara wa Makureishi, ndio ambao kwamba ndio tuweza kusema ndio sanadidi, ndio wale wakubwa wa msafara wenye kujulikanwa. Falamma raahumul qaum, wale Makureishi walipowaona Waislamu, wakad nazalu kariban minhu, wameteremka sehemu karibu na wao.
Ashrafa lahum Ukasha, akatoka mtu akiitwa Ukasha ibn Mihsan al-Asadi. Huyo Ukasha ni katika Waislamu, eh? Ametoka katika pote la Waislamu katika watu 12, akawatokezea hawa nani? Hawa Makureishi na msafara wao. Lakini Ukasha kad halaka ra'sahu, ilikuwa amenyoa kile kichwa chake, amenyoa kipara namna ile, yani amenyoa nywele zote. Falamma raauhu, walipomwona Ukasha, aminu, wakawapatia amani, hawakuwapiga. Kwa sababu gani? Walipomwona amenyoa kipara, wakajua hawa wenda umra, hawa wenda wapi? Hawa sio watu wabaya, hawa ni watu wenda kufanya umra, hawa watoka umra waenda, ama hawa ni umar, hawa ni wenye kufanya umra hawa. Wakapata salama na kile kipara. Kumbe saa nyingine kipara husaidia bana. Wala basa alaikum dhalikum, wala hakuna nini, hakuna ubaya. Wadhalika akhiru yaumi min Rajab, na ilikuwa ndio siku ya mwisho katika Rajabu, katika miezi mitukufu, miezi ya ibada, miezi kwamba Makureishi wakipenda kufanya umra. Walipomwona Ukasha na mwezi ni wa Rajabu na kipara kile, wakajua hapa hawa ni watu wa umra tu, ni umara hawa. Bas wakawatana nao, hawakuwatia akilini. Thumma innahum tashawaruna, kisha wakaanza kushauriana. Sasa wakaanza kufanya nini? Kushauriana. Fa ajma'u ala alqital, wakasema jamaa, tuwafuateni wale tukawapiga ama tuwapeni. Farama, na Mtume hakuwatuma kwenda kupigana. Kumbuka, Mtume hakuwatuma kwenda kupigana, Mtume hakuambia wapige. Na zamani ilikuwa miezi mitukufu watu hawapigani, hata Waislamu, hata wao makafiri wenyewe, ilikuwa miezi hii ni Rajabu, Muharram, Dhulqaada, Dhulhijja, ilikuwa miezi hii ni hata kama kuna vita husimamishwa, ilikuwa ni miezi ikiheshimika. Mtume hakuambia pigana, mwe wakachunguze tu, lakini wakaanza kushauriana wao kwa wao. Sasa jamaa, tuwafuateni wale tuwapige. Ikatoka mwafaka kwa tuwapigeni, tuendeni. Wasema fa ajma'u ala alqital, wakakubaliana kwa ijma, wende wakapigane. Farama Waqid bin Abdullah at-Taymi, huyu Waqid bin Abdullah akaanza kurusha mshale, akamrushia huyu Amru ibn al-Hadrami, huyu Mkureishi wa Maka, akamrushia mshale akamdunga nao, fakatalahu, akamuua pale pale. Ikawa ndo mtu wa kwanza kuua katika Uislamu ni yeye huyu Waqid ibn Amru. Washadda almuslimuna, Waislamu wakapata nguvu, kuonekana mmoja amerusha na amempata amekufa, Waislamu wakazidi kupata nguvu, wakatokeza. Fastasara Uthman bin Abdullah ibn al-Mughira, kisha wakamteka Uthman ibn Abdullah ibn al-Mughira na huyu Hakam ibn Kaysan, wakatekwa wakafungwa, wakasema tutampelekea mtume hawa. Waharaba Naufal, na huyu Naufal akapata kukimbia, akashopoka. Wa ghanima almuslimuna ma ma'ahum, na Waislamu wakatukua zile ghanima zao, zile biashara zao, vitu vao wakazitukua hao, wakienda nazo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tukome hapa, tuangalie wenye kupigwa washapigwa, wenye kuuliwa washauliwa, wenye kutekwa washatekwa, wenye kukimbia wamekimbia, na ghanima zimetekwa, na Mtume hakuamrisha kufanya haya. Sasa warudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumwangalie Mtume atasema nini. Je, Mtume atatukua hizi ghanima zilizopigana wakati wa mwezi mtukufu? Je, Mtume atawapatia tahnia Kwa kule kuwapiga hawa Makureishi katika mwezi hunu. Kisha tuangalie na Mwenyezi Mungu amesema nini katika Qur'ani, maana wamekhalifu hawa. Je, tuangalie kuna kitu gani kitatokea baina mtume na hawa na kutatokea nini baina hawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukome hapa kuadhiniwe, kisha tuendelee na tasawuf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Baada ya kueleza sira, tukiingia katika dori la tasawuf, darsa la kusafishana nyoyo zetu, na tukasema katika tasawuf kuna kitu chaitwa makamatu tis'i, makamatu tis'i, yani daraja tisia hizo, ambapo kwamba mtu akipita katika makamu kama haya tisia akiyakamilisha, basi ndio huingia katika dairatul auliya, ndio na yeye huingia katika wale ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, huingia katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema kwa kuwa makamu ya kwanza ya mtu kupata darajatul auliya ni makamu tauba, ni makamu ya kutubia. Hakuna kitu kizuri kwa mu'min kama kuwa mtu wa kutubia, kuwa awab. Awab ni sifa nzuri ya mu'min, kuwa mtu wa kurudi kwa Mola wako kila wakati, ikawa moyo wako kila wakati unamuwaza Mwenyezi Mungu, matendo yako kila saa yako pamoja na Mwenyezi Mungu, maneno yako yako pamoja na Mwenyezi Mungu. Kuna watu maneno yao siku zote ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Akiona kitu mashallah, akishtuka usema subhanallah, akiona jambo la ilaha illa Allah, akisikia habari imemtishia Allahu akbar. Yani yeye maneno yake yanamtoka katika ulimi wake ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mtu huyo aweza kuitwa awab, ni mtu mwenye kurudi kwa Mola wake kila wakati. Mavazi yake mavazi ya kimwenyezi Mungu, matendo yake matendo ya kimwenyezi Mungu, maneno yake maneno ya kimwenyezi Mungu, bali hata moyo wake mawazo yake mingi ni ya Mwenyezi Mungu. Ndio hapa twakumbuka wakati mmoja Mtume aliwaambia masahaba, nani atakayeswali bila kufikiria na kuwaza? Bila kufikiria na kuwaza. Hapo kwamba hili ni jambo, si jambo dogo Sheikh. Watu wengi yale mawazo yao, mipango yao huja kuipanga kwenye swala, hisabu zake huja kuzipiga kwenye swala, wafanyikazi wake mishahara huja kupiga hapa total kwenye swala, ndio mtu huja kupiga kila kitu chake, hapo kwamba ni jambo hatari sana. Mara nyingi Ibilisi hutupa mawazo katika swala kutuharibia hizi swala zetu. Na binadamu la yatafaraghu min alkhayal, hatafarahi na mawazo, lazima awaze, lakini yale utakayoyawaza yawaze mazuri ndani ya swala, usiwaze ya dunia. Madamu uko kwenye swala, iwaze akhira, usiwaze nini? Usiwaze dunia. Mtume ambaye maswahaba, nani atakayeswali bila kufikiria? Maanake mtu kile kitu chake ndio ukikumbuka kwenye swala. Hata kuna mmoja yeye alipoteza kitu chake cha thamani sana, ikawa hakijui kile kitu amekiweka wapi. Akaenda kwa mwanachuoni, akamwambia mwanachuoni, nitakwambia kitu kimoja, mimi nina kitu changu cha thamani nimekiweka mahala, lakini sijui nimeweka wapi. Sasa utaniambia Kile kitu kiko wapi? Au utanipa dua? Akaambia siwezi kuambia kiko wapi, lakini nitakupatia kitu ufanye, utakikumbuka tu. Kitu gani? Akaambia nenda katawadha, swali raka mbili, basi utakumbuka tu. Yule bwana kenda katawadha, akaingia kwenye swala, akisha kufunga swala akaswali raka ya kwanza, kwenye sijida ya pili akakumbuka kile kitu chake. Alipokumbuka pale pale alivunda swala, kwenye sijida akaenda mbio kukitukua kile kitu, hata hakumaliza ile raka ya pili. Aliporudi akarudi kwa yule mwanachuoni akamshukuru, akamwambia bwana, shukran sana bwana, kushukuru kile kitu changu nimekipata bwana, niliswali nikakipata. Akamwambia mashallah, uliswali ukamaliza? Akamwambia ah, nimefika kwenye sijida ya pili tumekumbuka, kisha ikabidi nivunde nende nikachukue kile kitu changu. Akaambia salala, sungemaliza raka pili basi ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umepata kitu chako. Akaambia taka nisahau tena. Akaambia taka nisahau tena, itakuwa kazi basi, kimeweza kuswali mimi nimesahau, nirudi tena swali tena raka mbili, nikimaliza nimesahau tena, nirudi tena, kwa sababu shetani ndio hukukumbusha kila kitu ndani ya swala. Ndio ukawa na mawazo ukafikiria yale yasiyofikiriwa. Basi Mtume akamwambia masahaba, nani ataswali bila kufikiria? Saidina Ali akasema mimi. Saidina Ali akatukua chansi hili, na Saidina Ali swala yake ilikuwa ni swala. Soma swala ya Saidina Ali utaijua swala yake. Saidina Ali alikuwa akitawadha tu anabadilika hali, anakuwa mwekundu, macho yanakuwa mwekundu, uso unabadilika, mpaka masahaba anambia una nini wewe? Akaambia mwamjua ninayekwenda kuzungumza naye ni nani? Mwamjua ninayekwenda kuzungumza naye nani? Yaani ule unayesimama naye kwenye swala unazungumza naye wamjua ni nani? Akaambia msiniangalie mimi, angalieni yule ninayemzungumza naye. Saidina Ali akibadilika hali. Abu Huraira asema wakati Saidina Ali na Muawiya walipokhtalifiana wakawa wakipigana wakiteta, asema mimi sikuingilia vita, sikuingia kwa Saidina Ali wala sikuingia kwa Muawiya, kwa sababu wote masahaba wa Mtume, wote masahaba nani? Wa Mtume. Sikuingia huku wala huku, lakini ilikuwa wakati wa kula nikaenda kwa Muawiya, wakati wa kula nikaenda kwa Muawiya, kwa sababu Muawiya mtajiri, alikuwa na pesa za kula zake ilikuwa nzuri nzuri. Saidina Ali alikuwa maskini. Unajua mahali pa wanazuoni kwanza, mahali pa wanazuoni wewe utakula tende, kahawa, nini. Basi akaenda kwa Muawiya kula kila zizuri zizuri tu Muawiya. Wakati wa swala akimkimbia Muawiya kwenda kwa Saidina Ali. Wakati wa swala akaenda kiswali nyuma ya Saidina, akiulizwa mbona umekimbia umekuja huku? Asema sijawahi kuona swala aliyoiswali Mtume kama swala ya Saidina Ali. Asema nimewachunguza maswahaba wote, sijawahi kuona swala alikuwa akiswali Mtume kama swala ya nani? Na kwa nini? Sababu Saidina Ali alikuwa mwanachuoni. Swala inasaidika sana na elimu. Ukiwa na elimu swala yako inakuwa kubwa sana. Hata ukisujudu wewe, watu wote wakisujudu, wale wanazuoni sijida yao ni tofauti na sijida ya wale wasosoma kwa daraja. Hata kwa kule kusujudu ile daraja tu thawabu zinatofautiana, mtu mwanachuoni na mtu ambaye kwamba si mwanachuoni. Hata alooa swala yake tofauti na asooa. Wewe kiojaoa swala yako tofauti na yule kwamba hajaoa thawabu zake. Kwa hivyo hizi zitu zina daraja, Mwenyezi Mungu ameziwekea daraja. Yarfa illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat, waliopewa elimu wana daraja nyingi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wenye kumhofu sana Mwenyezi Mungu ni wale alulamau alarifun, wanaomjua Mola wao. Kwa hivyo Saidina Ali swala yake ilikuwa ni kubwa sana. Abu Huraira asema sijawahi kuona swala ya Mtume kwa masahaba kama swala ya Saidina Ali. Ile ilikuwa kiswali Mtume kwa masahaba kama swala ya nani? Ndo akawa akimkimbia Muawiya Akienda zake kwa Sayyidina Ali kuswali, lakini ikifika wakati wa vita uketi juu ya jabali, akaangalia vita, haendi kupigana kwa sababu wote Waislamu wale wapiganao. Abu Huraira uketi juu akaangalia vita, akasema yule atakayeshinda mimi niko nao. Shaona mtu hana timu, wala kuangalia mpira lakini hana nini? Hana timu. Yeye huangalia watu tu wenye kushikwa na maradhi ya moyo, wenye kushikwa na presha, wenye kuugua, wenye kukasirika, wenye kucheka. Yeye huangalia ni furaha tu, ile itakayoshinda yake basi. Akiulizwa timu gani, mimi timu yangu ni ile Manchester iliyoshinda. Kumbe hata si Manchester kamwe. Mara siku ya pili unaonekana furahikia timu nyingine, mbona furahikia hii na Manchester? Ah, mimi timu yangu ni ile yenye kushinda. Kwa hivyo ndio alikuwa Abu Huraira, alikuwa yeye haingilii vita vya Waislamu. Waislamu wakipigana kiketi kando, alikuwa hajiingizi. Lakini wakati wa swala akaenda kiswali kwa Sayyidina Ali, wakati wa chakula akaenda kula kwa Muawiya. Kwa hiyo masahaba wote wakaona kuswali bila kufikiria ni jambo zito sana. Sayyidina Ali akamwambia Rasulullah, mimi nitajaribu, mimi nitafanya nini? Tajaribu kuswali bila kufikiria. Basi Sayyidina Ali akaswali raka ya kwanza, akajitahidi hakufikiria kitu. Raka ya pili aliposwali hata hajapiga salamu akafikiria, je, mtume atanipa zawadi gani? Mtume nikifaulu mtume atanipa zawadi gani? Alipomaliza mtume akamwambia, haniambia Ali. Akamwambia Rasulullah, mimi sikufikiria kitu, lakini nimefikiria kitu kimoja. Kitu gani? Nimefikiria utanipa zawadi gani baada hapo. Mtume akamwambia, akaonesha masahaba kwa kuwa mtu hawezi kuswali bila kufikiria, lazima uwaze, lakini mawazo yako yawe ni mazuri, mawazo ya akhira. Fikiria mambo ya akhira, usifikirie dunia. Usije kuipanga dunia yako ndani ya swala ukaa kama ule mmoja alioswali akiulizwa imamu asoma sura gani, hajui kamwe, hajui kamwe imamu asoma sura gani. Asema alikuwa siko hadhir, alikuwa hako hadhir ndani ya swala. Kwa hivyo swala yataka tadabbur, yataka kuzingatiwa, hata kuijua sura ile, sura aliyosoma imamu, wewe ataka uizingatie maana yake. Mtume katika swala mara nyingi akiwaedhea maswahaba zake ndani ya swala, alikuwa mtume akiona mtu kama ni mlevi analewa, hawatu ulevi, lakini anakuja kuswali, mtume mara nyingi akikariri aya za ulevi za kuharamisha kulewa, ili tu yule apate kuzingatia. Mtume kufanya dawa mpaka ndani ya swala, kwa sababu zile aya zataka kuzingatiwa, zile aya zataka kufahamiwa. Lakini utapata mtu kwamba mimi sijui Kiarabu. Kama alikuwa ni bosi wako amekuletea barua Kiarabu, ungefanya nini? Ungekwenda kuzenja Mwarabu akutafsirie, kwa sababu wajua kuna pesa ndani ya ile nini, ndani ya ile barua. Hata kama Kichina ungekwenda kuzenja Wachina wakutafsiria ile barua yako, lakini kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu wa mdharau. Lazima Muislamu ajifundishe lugha ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, na Mtume alikuwa ni Mwarabu lugha yake, na lugha ya watu wa peponi watazungumza Kiarabu. Mtume asema lughatu ahli aljanna liljanna arabia, lugha ya watu wa peponi watakapokuwa peponi ni Kiarabu. Kwa hivyo Kiarabu ni muhimu sana wewe kwako wewe Muislamu kujua Kiarabu ni faradhi, kwa sababu ya kuielewa Qur'ani. Na lau ungekuwa watu waielewa Qur'ani, basi watu wengi wangetoka kwenye matatizo. Mara nyingi mtu yuko ndani ya tatizo na suluhisho lake ni mswahafu, na anao ndani ya nyumba yake mswahafu umeshika vumbi, lakini hajui suluhisho la matatizo yake, na ilhali kuna aya pale ndani ya Qur'ani ambapo kwamba aweza kuisoma ikamwondoshea matatizo yote. Yuko mmoja alipata tabu kweli kweli kwa sababu ya kuumwa na jibwa. Mbwa ule amemuuma katika makalio yake. Alipomuuma katika makalio, lile kalio lake likafanya jeraha kubwa sana. Jeraha kama lile Lilipokuwa kubwa, akamaliza matabibu wote, ile jeraha likawa halipoi, ikahumaliza pesa tu. Ni mtu alikuwa milionia, ana pesa, akamaliza pesa kwa matibabu, akamaliza mpaka akawa hukopesha sasa walile jeraha lake. Siku moja tumekwenda darasani, amsikia mwanachuoni tafsiri Qurani aeleza mambo ya tahara, kwa kuwa mtu akiumwa na jibwa lazima pale mahala aoshe mara ngapi? Mara saba, mojawapo na mchanga. Akenda akaosha na mchanga akapoa kwa wiki moja tu, hakutumia pesa. Mtanga wa bahari kule amekwenda kujiosha mara saba, akajisugua na mtanga, wiki moja jeraha limepoa bure bila pesa. Suluhisho yake ilikuwa ndani ya Qur'ani, lakini hajui, hakusoma maskini. Kama mtu akiguswa na jibwa hujitwahirisha pale mahara mara ngapi? Mara saba. Yeye ameumwa haswa. Kwa hiyo hakuna kitu chenye kutusaidia kama Qur'ani, lakini tuieleweni Qur'ani. Ataka kuelewa, kuielewa aya moja kwako ni bora kuliko kusoma mswafu mzima huelewi chochote. Kila siku lao utashika aya moja ufahamu maana yake, kwako ni bora kuliko kushika mswafu mzima. Wewe kila siku usoma juzuu tu, usoma kusoma, wala haikubadilishi wala haikutengezi ile Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupe elimu ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atunufaishe na Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupoze na Qur'ani, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Al-Fatiha. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقينا وفقي أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفيلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، وصلى الله على سيدنا.